Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Fungue kitabu cha Samueli kabla sijasema sura.
Open the book of Samuel. Before I say any chapter, today I want to talk about few people, those who have been forgotten in the Bible.
Leo nataka kuongelea watu fulani waliosahaulika kwenye Biblia. Na Mungu alipokuwa ananielekeza hili, anionyesha watu fulani walikuwa na neema kubwa na walisababisha matokeo kwa watu wengi sana, lakini wahubiri hawaongelei watu hawa, hawaongelei watu hawa.
And when God was instructed me, He showed me some people. They have a great grace and they make the outcome to many people. But the congregants, they don't talk about them. They don't talk about them.
Lakini leo hii nataka niwazungumzie hawa watu.
But today, I want to talk about them. These people, they are very special.
Walikuwa ni maalum na walikuwa ni uzao wa Lawi, taifa la Wayahudi, taifa la Wayahudi pamoja na taifa la Israeli lilikuwa ni taifa moja, lakini palikuwa pana makabila mengi.
They are a generation of Roman, the nation of Jews, the nation of Jews, and also the Israelites. There was one nation, but there were many tribes.
Lakini Biblia inasema hao watu walitekwa, ile familia ya Yuda na familia ya Lawi na familia ya Benjamin, hawa wote walitekwa na wakahamishwa kwenye maeneo yao halali, kwa sababu walikuwa wamechelewa kukava kwenye nafasi zao, walikuwa wamechelewa kukaa kwenye milango yao na kukaa kwenye hekalu lao.
But the Bible says, and these people have been captured. There is family of Judah and the family of Jeremiah and the family of Benjamin. They are also being captured and have been shifted to their own sites because they have been delayed to cover in their position. They have been delayed to stay in their doors and to stay in their temple.
Walilichukulia ni kawaida, lakini Mungu alikuwa amewapa nafasi kwamba uzao wa Lawi na uzao wa Benjamin hao wawe sehemu ya kuinua taifa na wawe sehemu ya hekalu la Mungu.
They take it as a normal, but God has given them opportunity. For that the generation of Jews and the generation of Benjamin, they will be part of raising the nation and being part of the temple of God.
Hao watu waliendelea.
And these people, they are continue.
Ukifungua Biblia yako kwenye sura ya 9, sura ya 9 kwenye hicho kitabu cha Nyakati, tuanzie Nyakati kwanza.
If you open your Bible on the 9, 9, the First Chronicles, First Chronicles 9, First Chronicles 9,
Nataka tuangalie kitu hapo. Nyakati wa kwanza nitapazungumzia hapo kwenye sura ile ya 14.
I'll talk there. 14, I'll talk there.
Nitazungumzia hapo kwenye Nyakati wa kwanza ile sura ya 9 na mstari wa 14.
The First Chronicles chapter 9 and verses 14.
Nitazungumzia wale wa Israeli na ile familia ya Yuda na familia ya Lawi walivyokuwa wameondolewa kwenye haki zao, lakini Mungu kwa kuwa alikuwa ni wa agano akatoa maelekezo, akamuinua Finehasi pamoja na Zekaria, akawaambia nendeni mkanitengenezee kundi, alafu muwaite wangojezi.
I'll talk about those Israelites and that family of Judah and family of Levi, and they have been shifted from their rights. But God, because He was a God of covenant, and He gave instruction to lift Phinehas and Zachariah, and He told them, go and make the crowd and make them to the wait.
Na somo langu leo linazungumzia wangojezi.
And my sermons of today is just the waiters.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Kwenye kichwa cha habari unaweza ukaongelea ukaandika wangojezi, yani hao wasubiriaji.
In the title, the waiters. People who are waiting.
Hawa wangojezi walikuwa ni wasubiriaji na waliwekwa kwenye lango kwa ajili ya kupokea baraka.
The waiters. People who are waiting. They have been put in the door to receive blessing.
Yaani kila anayetoka nje na taifa lolote akileta baraka ndani kwenye hekalu la Mungu, wao walikuwa wangojezi.
Everyone who comes outside of any nation, when he bring the blessing inside to the temple of God, they will just been waiting.
Na leo nitawaongelea hawa wangojezi, watu ambao wako maalum kusubiri neema na baraka.
And I'm going to talk about them. These the waiters. People who are very special to wait for the grace and the blessing.
Lakini kulikuwa kuna wengine aliitwa bawabu.
But there are others who called Bawab.
Yaani kama ni mlango, ile ilikuwa ni bawabu.
If called just a door, that is called just a brick.
Sasa leo nitazungumzia wangojezi.
But today, I'll talk the waiters.
Na hawa watu kwa dunia ya leo wamedharaulika sana.
And these people, or this nation, they have been rejected.
Wako kwenye makampuni, wako kwenye mashirika na wako kwenye maduka ya watu.
They have been in the company, they have been in the institute, and they have been in the shop of people.
Anakaa mlangoni lakini hangoji chochote, ila analinda mali, na maisha yao yamekuwa ni magumu.
They are just in the door, but they don't wait for anything. They are just been guiding the things. And their own life, they have been very hard.
Hawa ni wangojezi.
And these are the waiters, or the guards, or the waiters.
Lakini wale wangojezi waliokuwa wamekusudiwa na Mungu walikuwa nje ya lile lango wakingojea baraka zinapoamuliwa ziwakute nje ya lango.
Those who have been appointed with God, they are outside of that gate. They are waiting the blessing when I commanded to meet them in that door.
Hawakuwa walinzi, hawakuwa security guard, hawakuwa mawatchman, wao walikuwa ni wangojezi.
They are not the gates. They are not the security guards. They are not the watchmen. They are just being the waiters.
Hawa tulionao huku leo, hao ni security guard, hao ni watchman, hao ni walinzi wa kawaida, sio wangojezi.
And that's where we are today. These are the security guards. And these are the watchmen. These are the guards, not are the waiters.
Lakini wangojezi ilikuwa ni timu maalum iliyotoka kwa Lawi.
The waiters are the special team. Those came from Jews.
Ndio maana walipoanza kuondolewa, Timuliwa kwenye baraka zao, Mungu akainua sauti, akapanga uzao na akawapeleka eneo, akawaweka kwenye hekalu.
And that's why when they have been shifted, When they have been fired from their blessing, and God called the voice, and he make a generation, and he bring them to the presence, and he put them to the temple, and others to the king.
Wengine wakaenda kwa mfalme, yule mfalme aliyefanikiwa wakawekwa mlangoni kwake, kwamba kila atakayekuja kwa mfalme ataanzia kuwaona wao.
The king was just been prospered and have been put in the door. And one who is coming every to the king will start to see them.
Hawa ni watu wa baraka, hawa ni watu waliobarikiwa.
And these are the people blessing. But the people who are blessed.
Tunamkumbuka Mordekai, alikuwa ni mngojezi, na yeye alikaa kwenye lango akiangalia mifumo ya mfalme.
We became the king Mordecai, the one of the waiters, and he was just being in the gates and waiting for the system of the king.
Tulioko madhabahuni ni wangojezi, tunasubiri habari ya ufalme wa Mungu.
Those who are on the altar, we are the waiters. We are waiting for the news of the kingdom of God.
Na hivyo leo hii kila mngojezi lazima apokee baraka, kila mngojezi lazima apokee ahadi, kila mngojezi lazima apokee neema.
And now here today, every waiters must receive the blessing. Every waiters must receive the promise. Every waiters must receive the grace.
Na wengine katikati yetu tutakuwa bawabu, maanake tutang'ang'ania kung'ang'ania kwenye lango, ili kila kinachofanyika sisi tuwe sehemu, lakini wengine tutakuwa wangojezi.
And others in the midst of us will be the pillars of the door. Will be holding at gates. So everything doesn't happen, we will be the part. And others will be the waiters.
Akija aliyebarikiwa lazima tufikie sisi.
When they come the blessing one, and we supposed to touch us.
Akija aliyebarikiwa lazima aanze kutuona sisi na tuachie baraka hizi.
The one blessed one must supposed to see us and release us the blessing.
Leo hii, leo hii, ili kanisa la Jesus Power Miracle Church, tunainua kibali cha kuwa wangojezi.
It's today. It's today. This church, Jesus Power, Miracle Church, we raise the favor of being the waiters.
Pengine tulikuwa watumwa kwenye familia zetu, tulikuwa watumwa kwenye koo zetu, tulikuwa watumwa kwenye tabia zetu, lakini leo hii tumewekwa madhabahuni kuwa wangojezi.
Maybe we are best slavers in the setting of family. We have become the slaver on our crane. We have become the slaves on our family. But today, we have been put in the altar to become the waiters. When I come, when you come, the Holy Communion, it means we will be part of those who are incommunicated and receiving the blessing.
Itakapokuja ile meza ya Bwana, maana yake sisi tutakuwa sehemu ya wanaoshiriki na kupokea baraka. Mwambie jirani yako, leo hii mimi ni mngojezi ninayetarajia jambo kutoka kwa Jehova.
Tell your neighbor, today, I am the waiter, the one receiving something from Jehovah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangojezi ni tofauti na mlinzi.
The waiters is a different from the guards.
Mlinzi analinda mali za tajiri.
The security guard, they are just guarding the wealth or the whatever.
Mlinzi analinda mali za tajiri,
The security guard guarding the boss wealth.
lakini mngojezi anakaa kwenye lango la baraka, alafu anasubiri baraka zake.
But the waiters, they are staying in the blessing gate and they are waiting for his blessing.
Hapa tulipoingia tuko mahali pa baraka, tunasubiri baraka zetu.
This is the place where we enter. We are in the place of blessing. We are waiting for our blessing.
Sisi ni wangojezi.
We are the waiters.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Ndio maana ukiwa mngojezi usikate tamaa.
And that's why if you're a waiter, don't give up.
Na katika ule mvutano Mungu alimwambia Finehasi kwamba kwenye kiwango chako au kwenye zamu yako, kama mwaka umeisha na umepokea baraka zako pamoja na Walawi, basi kaa pembeni, tuinulie Zakaria naye asogee kwenye lango.
In that cloud, and God talked to the Phineas, in your level, in your position, as the end of the year, and you receive your blessing, and also Jews, and stay aside, and let us rise as Zachariah, and be also to be in the gate.
Leo hii tunapeana zamu.
Today, we are given the shift.
Kama kuna mtu alikuja hapa akafanikiwa hapa, akanunua kiwanja hapa, akanunua gari hapa, leo ni zamu yako.
If someone came to and been blessed, and bought a plot, and bought a car, today is your position.
Mpe Bwana makofi.
Give your praise to the Lord.
Kitabu cha Samueli wa Nyakati wa kwanza,
The first Samuel,
Yes.
Nyakati wa kwanza sura ya 9 tuanzie mstari wa 14.
the first Chronicles 9:14. First, I'll talk slowly and I'll finish.
Nitazungumza kidogo na maliza, alafu nitakuhubiri tena wiki ijayo.
And I'll come to preach again.
Amen.
Wiki ijayo. Mstari wa 14. Yes.
Na katika Walawi, Shemaya mwana wa Hashubu, mwana wa Azrikamu, mwana wa Hashabia, wa wana wa Merari, na Bakibakari, na Hereshi, na Galali, na Matania, mwana wa Mika, mwana wa Zikiri, mwana wa Asafu, na Obadia, mwana wa Asafu, na Obadia mwana wa Shemaya, mwana wa Galali, mwana Yeduthuni, na Berekia mwana wa Asa, mwana wa Elikana, waliokaa katika vijiji vya Wanetofathi.
Ehe. Ndio. Ehe. Hiyo familia. Ndio. Na Obadia. Ndio. Ndio. Ehe. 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 Ndio.
Na katika mabawabu Sharumu na Akubu.
Hao ni mabawabu, hao walikuwa ndani ya hekalu.
Ndio.
Sema amina. Hao walikuwa ndani ya nini?
They are just it's a door is not been opened with where is Jesus?
Hekalu. Yaani mlango haufunguliwi bila wao. Bwana asifiwe. Hao wenyewe walipewa wakapewa, nyinyi mtakuwa mabawabu.
You will be the pillars of the door.
Yaani anakuwa bawabu, yaani mlango haufunguki mpaka aguswe.
They'll just be the side, the door. The door won't be open until they touched.
Sasa hao tutawaongelea wiki ijayo.
So this we'll talk about next week.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wangojezi walikuwa nje ya lango wakisubiri mawasiliano na bawabu kwamba baraka zimefika.
So the waiters, they are outside the door. They are waiting. The information from the blessing has come.
Huyu bawabu alikuwa ndani, Ndio maana leo hii kila mlango anayefungua, ukibisha hodi, yuko ndani.
So They're just inside. And that's why today, every door, the one who open, if you knock, is inside.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Ile familia ya Yakobo ilikuwa na kizazi cha baraka.
And that family of Jacob, it's a has generation of this.
Alipewa kuwa kizazi cha Israeli ili awe na mamlaka kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la biashara na kwenye eneo la ajira.
There will be a generation of Israel so they can have authority from the place of money and the place of business and all the places of job.
Asa makabila yaliyotajwa na majina yaliyotajwa, hawa wote ilikuwa ni familia.
So all the tribes and the names, all these people, their family, fasted of slave because of sin to God, but after remembrance of the covenant, they've just been brought to become the waiters of their own blessing.
Mwanzo walikuwa watumwa kwa sababu ya kumkosea Mungu, lakini baada ya kukumbukwa agano wakasogezwa kuwa wangojezi wa baraka zao. Leo hii ulipoketi, najua hivi kuna baraka zinakuja.
Today, where you sit, I know this, and the blessing is coming.
Wewe ni mngojezi, na walioko ndani ni bawabu.
You are the waiters, and the one who are inside are they just a pillars.
Ikibishwa hodi, wewe umeshaona wenye baraka, umeshawaona waliobarikiwa.
When you be knocked, you are just been seen. Your blessing. You'll be seen, the one who are blessed.
Wewe mngojezi una thamani kubwa, maana kabla mlango haujafunguliwa wewe umeshauona.
You are the waiters. You is a value because the doors open, you'll be seen.
Wangojezi.
The waiters.
Nimebarikiwa na somo la mwanangu nani, Margaret.
I've been blessed. The sermons of my daughter, Margaret.
Mngojezi
The waiters,
lazima ajituni kujua kuna mission.
they must tune for know their mission.
Unajua leo hata ukimwajiri mtu kwenye kazi, kama hana future nzuri, hawezi kuwa mfanyakazi mzuri.
You know, if you employ somebody today, if he has no good future, they won't be a good worker.
Ukitaka kupata mfanyakazi mzuri, kwanza hojiana naye maisha yake binafsi kabla hajafanya kazi kwako.
If you want to get a good work, first interview their personal life before doing the work to you.
Usitishwe na kusema anataka awe tajiri ukafikiri atakuibia.
Don't be afraid of the whatever you wish for until you just think he will steal for you.
Yaani ule utajiri anaoutafuta itakuwa ni bidii kubwa kuinua cha kwako ndo afanikiwe.
The richness that he's looking for, it will be the great effort to raise yours until so it to prosper.
Sisi mawazo yetu yanachengana Mungu.
Our thoughts have been changed with God.
Ukimpata mtu mwenye ufahamu sana, unaogopa kwa sababu unaona kama hutakuwa na uwezo wa kumliko.
If you find someone who is very wise, you fear. Because you see like you want to be able to overcome that person.
Mungu akitaka kuinua analeta watu wenye ufahamu.
When God wants to raise you, He brought the people who are very wise.
Mungu akitaka kukuinua anakuletea watu wenye ufahamu.
When God wants to raise you, He brought people who are very wise.
Akikuletea watatu wenye ufahamu, wewe umeinuka.
When He raised three of them, you'll be raised up.
Lakini ukiwa kwenye kiwango chako akakuletea 10 wasio na ufahamu, wewe umeisha, maana watakuelemea, watakuwa mzigo kwako.
But if you stay in your level and He brought 10 who are not wise, you'll be ended. You'll be holded with them, and you'll become burden to them.
Ni maombi yangu na dua, wewe mngojezi, kabla hajatokea mtu anayetaka kuja kubarikiwa, wewe mngojezi, baraka zimeanzia kwako.
It is my prayer for you, the one you are waited until before the one appeared, the one supposed to be blessed from. You are the waiters. Your blessing come to you.
Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Give a praise to the Lord.
Twende mstari unaofuata nimalize.
Let's go to the second verses.
Sina injili ndefu.
I don't have a great.
Mstari wa 17. Na katika mabawabu Shalumu na Akubu na Talimoni na Ahimani na ndugu zao.
Na katika mabawabu Shalumu huyo na Yakubu na Talimoni ndiyo na ndugu zao.
Naye Shalumu alikuwa mkuu wao, ambao tangu hapo
Naye Shalumu alikuwa kiongozi wao. Alikuwa kiongozi wa mabawabu, sio wangojezi.
ndiyo ambao tangu hapo walikuwa wakingojea penye lango la mfalme upande wa mashariki.
Ambao tangu hapo ambao walikuwa wakingojea kwenye lango la mfalme upande wa mashariki.
Hao ndio waliokuwa wangojezi wa lango la wana wa Lawi.
Hao ndio waliokuwa ngojezi wa ndio.
Naye Shalumu mwana wa Kore mwana wa Ebiasafu mwana wa Kora pamoja na nduguze wa mbali ya babaye wa Kora walikuwa wakisimamia kazi hiyo ya huduma, wenye ungojezi wa malango ya maskani.
Naye Shalumu ndio, ndio, sawa, walikuwa wakisimamia kazi hiyo kwenye ungojezi wa malango ya maskani.
Na baba zao walikuwa wamesimamia matuo ya Bwana,
Na baba zao walikuwa wamesimamia namna ya kumpokea Mungu, ndio, wakiyalinda maingilio.
matuo ya Bwana, wakiyalinda maingilio. Naye Finehasi mwana wa Eleazari alikuwa mkuu wao hapo zamani, naye Bwana alikuwa pamoja naye.
Naye Finehasi mwana wa Eleazari alikuwa ndio kiongozi wao hapo nyuma, naye Bwana alikuwa pamoja naye.
Na Zekaria mwana wa
Zekaria mwana wa
Meshelemia alikuwa bawabu mlangoni pa ile hema ya kukutania.
Meshelemia alikuwa bawabu mlangoni pa ile hema ya kukutania.
Hao wote waliochaguliwa kuwa wangojezi wa malango walikuwa watu 212, nao wakahesabiwa kwa nasaba katika vijiji vyao, ambao Daudi na Samueli huyo mwonaji walikuwa wamewaweka katika kazi yao walioaminiwa.
Hao wote waliokuwa wamechaguliwa kuwa wangojezi wa malango walikuwa watu 212 na wao wakahesabiwa kwa nasaba katika vijiji vyao, ambao Daudi na Samueli huyo ambaye alikuwa nabii walikuwa wamewaweka. Inua mkono wako.
Lift up your hands.
Sema Bwana Yesu, niko hapa kama mngojezi wa mambo mema.
Say, Lord Jesus, I'm here as the waiter of a good things.
Ninangojea biashara, ninangojea utajiri, ninangojea afya njema.
I'm waiting business. I'm waiting richness. I'm waiting good health.
Usinipite leo kwa jina la Yesu.
Don't pass me by. In the name of Jesus.
Mimi ni familia ya Lawi kwa Kristo na ni mngojezi wa mambo makubwa.
I am a family of Jews, of Christ, and I'm waiting of a great things.
Alafu sema amina.
Say amen.
Sasa nikutofautishie vitu vichache.
So let me differentiate a few things.
Haleluya.
Hallelujah.
Makundi haya haya, ukoo huu waliukata mara mbili ili wasioneane wivu.
They just divide in twice so they cannot be jealous.
Na Waebrania wao walikuwa wanawahi kufanikiwa sana kwa sababu ya kutokuwa na hila.
And the Hebrew, they have been prosper very easy because of no have jealous.
Waebrania wote walitoka kwa Lawi pamoja na Benjamin na Ruben.
All the Hebrew and the Jews and Benjamin and Reuben, they just came there and the place.
Hao wote walitoka hapo. Na Matani. Hizo familia, kuna mtu anaitwa Matani kwenye uzao ule ule wa Yakobo.
And the person called Matan, and that's the generation of Jacob.
Hawa watu walikuwa hawana hila, walikuwa wanaomba sana wafanikiwe wenzao kabla ya wao.
And all these people, they don't have any jealous. They just pray hard to prosper them others more than them.
Mungu wakati ameruhusu mapigo kwenye lile taifa, vile vijiji viliharibika, lakini baada ya kukombolewa kwenye nafasi ya Yusufu, waliletwa kama timu, wakaanza kubarikiwa katika nyenendo zao.
When God allowed mocking of battles to that nation, and that village been destroyed, and that became redeemed to the places of Joseph, they brought as a team, and have been blessed in their own ways.
Ni maombi yangu na dua, umetolewa kwenye ukoo, kwenye familia, hata kama ilikuwa na mafarakano, wewe upokee neema ya kuwaunganisha, upokee neema ya kuwa baraka kwao.
It is my prayer to become from the crane on the family, even if it has quarrels, receive a blessing of connecting. May receive a blessing or become blessing to others.
Tatizo linakuja pale ambapo wewe familia uliotoka ni familia ya malumbano, ni familia ya vita, ni familia ya mafarakano.
The problem is come that when you came to the family, the place of condemnation, the family of battles, the family of challenges, but the place even God brought you, you also become the source of the quarrels.
Lakini hata mahali unapopelekwa na Mungu bado unakuwa mwanzilishi wa mafarakano. Yaani ukoo uliotoka
The crane you came
sio salama, ni ukoo wa vita, ni ukoo wa hila, ni ukoo wa wachawi.
is not safe. It's the crane of battles. It's the crane of mockery. It's the crane of witchcraft.
Umetolewa kule, umeingizwa kwa Yesu, bado haubadiliki, na wewe tena unakuwa na hila, unakuwa na fitna.
You brought there, you enter to Jesus, and you also be not changed. And then also, you become the hypocrites. You become the hypocrites.
Na wakati ulipoletwa ni mahali pengine kabisa, ili ukae alafu upokee baraka.
And the place where you time brought for, it is not the place so you can stay and you can receive blessing.
Biblia inasema wale waliosimamiwa na Zekaria baada ya kuteuliwa walikuwa 212 ili wakae kwenye mangojezi.
The Bible says, those who have been stood with Zechariah, after being pointed, they become 211, so they can stay from the place of waiters.
Alafu wazazi wao walifanywa kuwa matuo ya Bwana.
So their own family, they become the place of stay.
Utagundua hicho kizazi ndio kilikusudiwa kumiliki maisha mazuri.
You realize that generation, it has been appointed to inherit a good life.
Alafu wazazi walikuwa wameandaliwa kumpokea Mungu.
So the family, they have been prepared to receive God.
Sasa leo hii wazazi na watoto wanataka kuuana.
So today, parents and the children, they want to kill each other.
Hapo ndo utashangaa.
That will be amazed.
Yaani mzazi anataka kuua mtoto na mtoto anataka kuua mzazi.
That parents and the children, they want to kill the parents.
Lakini hapa kulikuwa kuna hema la kukutania lilokuwa linaheshimika sana.
But here, there was a special tent to meet.
Ukienda kule chini utaona kulikuwa kunatunzwa vitu vya thamani kwa ajili ya madhabahu.
It was, if you go down there, you see there things are valuable in keep there for the altar.
Kulikuwa kunatunzwa vitu vya thamani kwa ajili ya kutunza uwepo wa Mungu.
The valuable thing for the altar, just to inherit the words of God.
Sasa waliotumwa kwa wangojezi walikuwa wamechaguliwa wakae pale.
So if you've just been a waiter, they have been pointed to stay there, or just been present to be settled one.
Waliotumwa kuwa matuo, yani walikuwa wamewekwa, hao ndio wanaitwa Walawi.
They have been kept. Those are the called Jews.
Walikuwa wamewekwa pale kuwa sehemu ya kupokea neema.
They have been put there to receive the grace.
Wakati huo makuhani zamu yao ilishapita, hawahitajiki tena.
So at that time, the priests, their time has been passed. They are not needed anymore.
Mungu alianzia kwa Walawi waliokuwa wanabeba sanduku la agano.
God, He started to the Jews. Those have been carried the covenant of, they'll start to be the parents of those who have been blessed one.
Hao ndio walianza kuwa wazazi wa wenye kufanikiwa. Lakini wakati Mungu anaanza, alikuwa ameandaa makuhani kusimamia mifumo ya kumwabudu Mungu.
But another time starting God, He prepared the priests to honor the system, to worship God.
Makuhani walipokuwa hawasimami, Mungu akabadilika, akaleta vizazi Akaondoa makuhani, akawaweka Walawi, walikuwa kama wafanyakazi na wakapewa nafasi nyumbani mwa Bwana, wakatunza vyombo vya madhabahu.
All the priests, when they had just been not stood up, God changed and brought the And he removed all the priests. And he brought all the Jews. They become like a workers. And he gave the position in the house of God. And they've been holding the things of God.
Hao Walawi walikuwa wanakula mlo mmoja kwa siku, wanatunza mali za Bwana.
And all the Jews, they'll eat one meal per day. They have been taking care the things of God.
Lakini baadaye walifanywa wao kuwa heshima ya matuo.
But later, they've been made to honor the place of stay.
Kabla Kristo aje, wao walikuwa matuo.
Before Christ came, they'll become the settled.
Kabla Kristo aje, wao walikuwa matuo, kwamba watakutwa wakiwa wamelitunza agano la Mungu.
Before Christ came, they'll become the place of stay. They'll be fine where been kept the covenant of God.
Ndio maana
And that's why when they've been brought, when they've been brought the waiters,
walipozaliwa wale wangojezi, wangojezi hawakupewa elimu, wao walipewa kanuni kwamba waende pale hekaluni, wasiingie ndani, alafu wawe nje, kwa sababu mwanzilishi wa huduma ya ungojezi alikuwa anaitwa Haruni.
they're not given education. They're just given a law. They should be go to the temple and not go inside and gone out. Because the source of it, of the ministry of waiting, he called Harun.
Ukisoma Biblia Mambo ya Walawi 34, Biblia inasema yule Musa aliagiza wana wa Israeli wakalete mafuta safi ya zeituni, alafu kisha nje ya pazia, nje ya madhabahu, Haruni na uzao wake waanze kuhudumia wakiwa mlangoni bila kuingia ndani.
If you read the Bible, the book of Leviticus, the Moses, and he called them Israelites, and to bring the oil and the side of Ezekiel, Eta, outside the temple, outside the altar, Harun and his generation to start to serve. Why did they outside the door without getting inside?
Alafu uwepo wa Mungu ukilipuka ndani, wanapokea wote katika nchi nzima.
But the presence of God, when it comes inside, they receive all of them in all the nation.
Hawakubeba tena sanduku la agano.
They'll never carry anything. The covenant of God.
Sanduku la agano lilikomea hapo.
The covenant of God will stay there, and the network start to move on.
Network ikaanza kutembea. Kila aliyekuwa mngojezi alitembea na mafanikio.
Everyone who just become a waiter was walking the prosperity.
Ni maombi yangu mchana wa leo, kila aliye mngojezi aende na mafanikio.
It is my prayer this afternoon. Everyone become the waiter to receive the blessing.
Iwe kwenye biashara, nenda na mafanikio.
Whether in the business, whether in the prosperity, whether in the relationship, go in the prosperity.
Iwe kwenye mahusiano, nenda na mafanikio. Iwe kwenye ajira, nenda na mafanikio.
Whether in the business, go in the prosperity.
Iwe kwenye umachinga, nenda na roho ya mafanikio.
Whether in the anything, go in the spirit of prosperity.
Mngojezi ni mtu mwenye nidhamu, hawezi kuwa na maneno, hawezi kuwa na lugha mbili, kwa sababu ni mngojezi.
The waiters is a person of obedience. He cannot have a words. He cannot have two words because he's a waiter.
Anachokingojea ndiyo maono yake, anachokingojea ndio kitatoa majibu.
What he's waiting for is his vision. What he's waiting for is what gives the answers.
Hana sababu za kugombea kwenye vyama vya siasa.
He doesn't have anything to qualify to the any political party.
Yeye ni mngojezi, anasubiri kitu chenye faida.
He is just a waiter. He is waiting the things that is valuable.
Wangojezi walikuwa hawana maneno, walikuwa hawana mambo mengi.
The waiters, they don't have words. They don't have a lot of things.
Walipojitambua kwamba wamehesabiwa katika majina yote, wakateuliwa 212, wakaambiwa waende kwenye hekalu, wasiingie ndani, wakae nje.
When they know themselves, they have been counted to the own names that are 211. They be taught to go to the temple and not to go inside. They stay outside.
Hawa wangojezi hata wakati wa Zekaria,
All the waiters, even if the time of Zechariah, on the time of Zechariah, his father John, and John when he ate inside, all the waiters, they were outside.
baba yake Yohana, wakati Yohana anaingia ndani, hawa wangojezi walikuwa nje, aliwatoa pale, wakajipanga nje, nje ya hekalu, ili Zekaria akiwa ndani asimame kama mngojezi, asimame kama kuhani mwenye matuo ya Bwana.
He brought them and he been around them outside, outside the temple. So Zechariah, when he inside, he stood up as a waiter. He stood up as a priest. The one who is the Satan of God.
Wangojezi walikuwa nje, Zakaria akaingia ndani.
The waiters, they've been outside. And Zachariah, and he entered.
Alipoingia ndani kukatokea mafanikio kwa mke wake Elizabeth.
When he entered, this prosperity appeared to his wife as Elizabeth.
Na wewe leo kabla hujaingia ndani, hapo hapo ulipo, ulipongojea baraka, familia lazima ikuelewe, familia lazima ikuelewe, ukoo wako lazima ukutambue.
And you are today, before enter inside, wherever you are, your person wait a blessing. Your family must understand you. Your family must understand you. Your clan must understand you.
Waliokuona hufai, wewe tulia kama mngojezi, kuna jambo litatokea.
Those who see you not able, you just wait as the waiter. There's something is going to happen.
Waliokuwa wanakudharau wakiona unapoteza muda kubeba Biblia, waambie mimi leo hata kama niko kwenye aibu, lakini ni mngojezi, maana nimeibeba imani, niko nje ya hekalu, sina kazi madhabahuni, lakini ni mngojezi, kuna jambo litatokea.
Those who see you rejecting you, they see you just waiting time, carrying the Bible. You say today, I am seeing I'm not ashamed, but I'm the waiter because I carry the faith. I am the inside the temple. I don't have anything in the temple, but I'm the waiter. There is something is going to happen.
Waambie na majira yako, kwa sababu unamwamini Mungu, lazima utoe muda.
Tell even your season, because you believe to God, you must give them time.
Wale wangojezi hawakuondoka mikono mitupu, walianza kufanikiwa.
Those who are the waiters, they didn't go empty-handed. They just had to prosper.
Ndipo wale wabawabu waliokuwa bawabu walipoziona milango inafunguka, waliposhika bawabu zao, wakagundua waliokuwa wamengojea wamekwisha barikiwa, wanaondoka.
And that's what the boss of person. Those were the one the door. When they see in the door open, when they see their own feet, and the are waiting outside. Those are supposed to be blessing outside.
Kuna watu mko mahali hapa, Mtaanza kubarikiwa.
There are people here who are And you start to be blessed.
2026 mtaanza kubarikiwa.
2026, you start to be blessed.
Kuna wenye magonjwa sugu mtaanza kuponywa.
There are people have a chronic diseases. You start to be healed.
Kuna watu mko hapa, Mungu amekuweka kama mngojezi, kama mngojezi.
There are people here. God has kept you as a waiter. As a waiter. I see the great grace.
Ninaiona neema sasa. Ulikuwa unaishi hasara, ulikuwa unapoteza, ulikuwa unaachwa.
You have been just as you have been lost things. You have been rejected.
Kila ukifanya jambo unaonekana ufai.
Kila do things, you are seeing like you're nothing.
Kila ukifanya jambo wanakuja wengine, wanaheshimika wengine kwenye himaya ya kwako.
Whatever you are doing, there is come others. They have been honored others in the place of. But I have a good news this afternoon.
Mchana wa leo ninaona kitu kimebadilika, ninaona mapinduzi, ninaona mapinduzi.
I'm seeing something is being changed. I'm seeing the overcoming. I'm seeing the turnaround.
Aliyekuwa athaminiki ataanza kuthaminika, aliyekuwa anadharauliwa leo ataheshimika, aliyekuwa anaachwa leo naona anakubalika.
The one will be not be honored. There will be no valuable. The one will be rejected. Today will be honored. The one will be rejected. Today will be accepted.
Kwenye ulimwengu wa roho sisi ni wangojezi, tunamsubiri Yesu, tunasubiri parapanda, tunamsubiri Yesu aliyekomesha matatizo, aliyekomesha mateso, anayekomesha magonjwa.
In the realm of the spirit, we are the waiters. We are waiting Jesus. We are waiting the blessing. We are waiting Jesus. The one who just been commanded everything. The one who finished everything. The one who finished all the sickness.
Huyo Yesu, hata kama wamesema kwamba sisi ni matasa, kwake Yesu wataona tunazaa, wataona tunabarikiwa, wataona tunainuka, wataona tunainuliwa.
That Jesus, he is seated. Even if they say we are the top, Jesus, we are seeing the blessing. We see as a blessing. We see as we lifted. We see as a lifted.
Sisi ni wangojezi.
We are the waiters.
Neema ya Bwana itanyamsha maisha, itainua baraka.
The grace of the Lord is just a change of life. It will lift the blessing.
Kuna wengine unaweza kufikiria umefanikiwa kwa akili yako, unaweza kufikiria mafanikio ni ufahamu, unaweza kufikiria kupanda cheo ni akili, unaweza kufikiria kupata biashara ni akili.
There are others. You think you are prospered by your own mind. You think your life is, you think to overcome the test. You think to get a business is a mind.
Wacha nikwambie leo, kuna mahali tunapongojea ahadi, hapo ndio pametoa baraka.
Let me tell you something. There is a place that is waiting for you. That is God to give you a blessing.
Kuna eneo tunangojea ahadi, hapo ndio panatoa baraka.
There is a place you are waiting for promise. That is a place of giving a blessing.
Kuna eneo tumelipa gharama, hapo ndio panatoa baraka.
There is a place that is giving the price. That is giving the blessing.
Kuna eneo tumejikataa, hapo ndio tutafanikiwa kwa jina la Yesu.
There is a place that you have been rejected. That is the place where you prosper. In the name of Jesus.
Kuna eneo Jesus Power, hapo ndio tutabarikiwa, hapo ndio tutainuliwa.
Will the place that is a giving blessing. That you're going to be blessed. That you're going to be lifted.
Ni maombi yangu leo, kila aliyekuwa hafai, kila aliyekuwa amedharaulika, kila aliyekuwa hana kitu, kila aliyekuwa anataka kuuawa, hawataiona maiti yako kwa mwaka huu na ujao, hawataiona mauti yako kwa mwaka huu na ujao.
It is my prayer. Everyone is bound. Everyone will be rejected. Everyone who has nothing. Everyone who is being rejected. You will not see your body in this year. They will not see your death. They will not see even tomorrow.
Maana nini?
Because you are the waiter.
Wewe ni mngojezi, wewe umengojea.
You are the waiting.
Waliopanga kukudhulumu, waliopanga kukukataa, waambie leo narudi nyumbani nikiwa mngojezi, ninarudi nyumbani nikiwa mngojezi.
Because they want to destroy you. The one who want to reject you. Tell them today, I'm coming home as a waiter. I'm going back home as the waiter.
Baraka zangu nimepokea kwa ajili ya kuvumilia, kwa ajili ya kungojea, kwa ajili ya kusubiri.
My blessing is just received because just to serve you. Just wait. Just wait.
Inua mikono yako, mwambie Bwana Yesu, mimi ni mngojezi, nitabadilisha ukoo, nitabadilisha ukoo, nitabadilisha familia, nitabadilisha uzao.
Lift up your hands and tell Lord, I am the waiter. I'll turn my brain. I'll turn around my brain. I'll turn around my family. I'll turn around my generation.
Mimi ni mngojezi, maisha yangu mimi ni mngojezi.
I am the waiter. My life. I am the waiter.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu ambao
There are people
Mungu anawaweka sehemu kuwa wangojezi ili baraka za ukoo zianzie kwake.
God has put them in the places to become the waiters. So the blessing of the crane to start to them.
Kwa nini?
Why?
Pengine wewe umeonekana huaminiki, lakini ukishaaminika kwa Mungu basi unayaona mafanikio.
You might not be trusted, but once you accept it to God, you see the prosperity.
Wanaoaminiana kwenye ukoo wao watapeana vyeo, lakini unayeaminika kwa Mungu wewe utatoa majibu kwao.
Those have been trusted in the crane, they're just been given their authority. But the one who trusted to God, you'll be answers to them.
Hujanielewa?
You don't understand.
Wanaoaminiana kwenye familia wanapeana vyeo, wanaoaminiana kwenye siasa wanapandishana vyeo, wanaoaminiana kwenye mashirika wanapandishana vyeo, lakini anayeaminika kwa Mungu yeye atatoa majibu kwao.
Those have been trusted in the family, they're given them authority. But those who are trusted in the politics, they have been changing the authority. Those who have been accepted in the institute, they are also changing the titles. But the one who been trusting God, that will be the answers to the family.
Kuna mtu amepandishwa labda cheo kule serikalini, lakini yuko kwenye mateso.
There are people being rent in the government, but he's also in the tortures.
Alafu kuna mtu yuko madhabahuni anaheshimu kanuni za madhabahu, huyo ambaye ndo mngojezi leo.
But he's a person in the altar. He honored the laws of the altar. That is the waiter.
Nataka nikueleze, huyo magonjwa yatakaa mbali, alafu ndani yake kutakuwa na Mungu wa majibu yao.
I want to tell you, the one who is waiting, stay far. Within, there will be the answers of the hour there.
Mwambie jirani yako,
Tell your neighbor,
heshimu kungojea.
honor to wait.
Ulipo hapa, mwambie hapa ulipo, hata kama umedharauliwa, we ni mngojezi
The place you are, the place you are, even if you have been rejected, you are the waiter and you give answers.
na utatoa majibu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Nataka niwaambie kitu.
I want to tell you something.
Mtu mmoja aliniambia, akasema ukienda kutafuta bilioni 5 kwenye kazi zako za migodi, kuna mtu atakuwa na bilioni 10, bado hautamfikia.
But one person told me, if you go to seek for 3 billion or 5 billion in the place of your miners, there is a person who has 10 billion. You won't reach to that person.
Lakini heshima utakayokuwa nayo, hata kama utakuwa na bilioni 2, utakuwa na Mungu mkubwa.
But the honor that you have, even you have 2 billion, you have great God.
Wale wenye bilioni 10, kuna siku watamtaka Mungu wao.
The one who have 10 billion, they'll just seek to your God.
Kwa hiyo popote unapoenda, nenda na neema ya Mungu wako.
So any place where you go, go with your own God.
Na wewe nakwambia mngojezi, hata kama watainua ghorofa 10, wewe mngojezi utapeleka zako 5, lakini na maisha yako yatafika uzee mwema.
And I'm telling you the waiter, even if they save 10 Russian, you are the waiter. You give them 5, but your life will just be in a good end.
Mngojezi hafi mlangoni.
The waiter will never die in the door.
Mngojezi hafi mlangoni.
The waiter will never die in the door.
Bawabu anasema yeye ndo anayefungua lango.
He himself is opening the door.
Ni bawabu.
Is the door mark.
Mlango ili ufunguke, umemgusa bawabu.
In order the door to open, you touch the door mark.
Lakini mngojezi anaona anakotokea mwenye baraka.
But the waiter, he know, you see what you come is a blessing.
Muulize jirani yako, wewe uko upande gani?
Ask your neighbor, which side are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Na bawabu, kwa taarifa yako, hafungui kuwa bawabu mpaka aamuliwe na mngojezi kwamba fungua mlango, baraka zimekuja.
And the door mark, to your news, he won't open to be the door mark until to be commanded with the waiter that open the door and the blessing is coming.
Bawabu anajivuna kuwa mlangoni, lakini mngojezi anangojea kwa sababu ya mission.
The door mark, you just smash it to be in the door. But the door waiter, he just waits because of the special mission.
Tuko hapa leo kama wangojezi wa baraka za mbinguni.
We are here today as the waiter of the blessing of God.
Simama kwa miguu yako.
Lift, stand up on your feet.
Wakati nakuwa kwenye shule niliyokuwepo, nilikuwa nimesoma shule mbili, tatu.
As the way I'm stood up in the school that I was schooling, that's two schools.
Shule moja nilifukuzwa.
One of the school, I was being fired.
Mama yangu anakumbuka hiyo historia.
My mom remembered that history.
Mwalimu mmoja wa kike alinipiga sehemu hivi, hapo nikajisikia vibaya sana.
The teacher that ready, she just flogged me, and I feel very bad.
Alafu alikuwa jirani na kwetu.
And she was just on the side of our place.
Lakini nikakumbuka amewahi kurushiana maneno na mama yangu.
But I remember, we have just been mocking the words of my mom.
Kwa hiyo kile kipigo alichonipiga ghafla, nilijua sio kwa kosa hili, ni kwa sababu haelewani na mama.
So that mocking, the way she just flogged me, I knew it is not for this, because I not understand with my mom.
Na hiyo kitu mke wangu atamuuliza mama yangu, hata kwenye simu atamkumbusha.
And that thing my wife, she could ask, even she do remind her.
Alafu alivyoona naondoka, akasema nina jeuri, akaniita tena.
And the way she that I live, and say that this one is arrogant, and he just came back.
Wakati narudi, najua naenda tena kupigwa zaidi ya hivi, nikajiandaa.
When I return, I know that I'm going to be flogged more than that. I prepare myself.
Nilipomsogelea
When I get close,
akataka kunipiga kama mwanzo,
she want to flog me as normal.
nikaukataa mkono wake, akasema nimemgusa titi.
I reject her hand and said that you touch my breast.
Ikawa ni kesi shule nzima,
It was got my case in the school.
na nikafukuzwa darasa la tatu hiyo shule,
And I was being fired in that school.
kwamba nimemshika ziwa.
That I touch her breast.
Niko darasa la tatu, ni mwalimu wa darasa letu la saba, mwalimu wa darasa la saba, ila ni jirani na kwetu,
I was in standard 3, and it's just in our school's in class teacher, very closer to our place, very closer to our home place.
ni jirani na kwetu. Sasa zile hali za ujirani zilikuja pale shuleni.
So all that neighborhood, it just came to school.
Kwa hiyo nilipokuwa naondolewa, nikaeleza tukio, mama akanielewa, akaniombea kwa mwalimu mkuu wa shule nyingine, nikahamia ile shule.
So when I was being fired, I explained the situation, and my mom understood me. And she asked from another school teacher, headmaster, and I shifted to that school.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Nini ninataka kusema hapa?
What I want to tell you, there is a time the enemyship of another person to the family or to the society, it came to you without any reason, but you are the waiter.
Kuna wakati uadui na wa mtu na mtu kwenye familia au kwenye jamii unaweza ukakufuata wewe bila sababu yoyote, lakini tu kwa sababu wewe ni mngojezi, hivyo vita vyako havitaingia kwako.
So your battle will not enter to you, because God, He just cut the process of the Jews to fulfill to the altar, to become the waiters.
Maana Mungu alilikata kundi la Lawi kulikimbizia madhabahuni wawe wangojezi, ili vita vya Waisraeli viendelee porini, lakini kwenye nyumba ya kukutania hakuna vita.
So all the Israelites battle to fulfill the battles. So in the place of mission, there will no battleship.
Umeletwa hapa ili tumalize vita.
You brought here to finish all the enemyship.
Wewe ni mngojezi.
You are the waiter.
Nakumbuka siku nyingine
I remember another day,
nilikwenda kwenye duka la Muhindi kutafuta kupima sasa suruali ile ilikuwa kaptula ya ile shule niliyokuwa nahamia, takiwa niende na nguo mpya darasa hilo la tatu kwenda la nne.
I got to one of the shop, and we want to measure the uniform of the school. I was supposed to buy a uniform, standard 3 to standard 4.
Nikakuta Muhindi ndo walikuwa wanauza haya majola mashuleni na nini.
And thus they were selling those things from their uniform.
Nafikiri hata sasa wengi Mnaonaga huko mjini wanaouzauza manguo majola yale.
Even now today, people, you see them in the city, they have been selling those things.
Nikamkuta Muhindi, na mimi nilikuwa najua bado nina vita na shule fulani na kuna mambo yalikuwa yamezungumzwa.
And I found the Indian man, and I know that I have a battle seat to none of the school, and the things have been taught for.
Nilipofika nikamkuta yule Muhindi ana kidoti chekundu hapa.
And when I meet that Indian man, he has a mark here, that's a red mark.
Kila nikihojiana naye nahisi ananirekodi.
I was questioning with him, and the one that was questioning me.
Ukimkuta Muhindi mwenye kidoti hapa,
When you find the Indian man who has a red mark here,
una msala na hujajua mambo yao ya imani yale, kila ukizungumza naye unahisi ana maana yake wana maswali, unahisi anakurekodi.
and you don't know anything of the special, when you talk to things or the thing they question you, you think they are just recording you.
Nilikuwa nimeathirika na vita ya mwalimu na mzazi.
I was being distracted with the battle of the family and the teacher.
Wewe ni mngojezi.
You are the waiter.
Vita vyovyote, viwe vya nchi na nchi, viwe vya serikali na watu, viwe vya wanasiasa, wewe mngojezi, Mungu atakutunza.
Any battle that's a nation to nation, government to people, or the politician, you are the waiter. May the Lord serve you.
Wakati dawa zinakosa kwa sababu ya fujo fulani, wewe Mungu atakuwa anakupa afya.
Because of the certain challenge, God will give you health.
Utachukua maji ya upako, utayatamkia neno, ukinywa zaidi ya Kristo pe.
You take the anointed water and you speak over it and you drink more than Christopher.
Wakati wengine wanakosa pa kwenda kupata huduma, vita vimefunga.
While others, they are just looking for service, the battles are there.
Kwa tunasikia vifo vingine, hata askofu wetu mmoja
Others, our bishop
wa dini kule ya baba yangu,
of a certain religion, my father,
mtoto wake alikuwa Tabata.
his child was there at the Tabata.
Wakati wa zile vita vita zinaendelea vya uchaguzi, alitoka na pesa akanunue dawa tu ya painkiller kwa ajili ya kichwa chake kinauma.
By the time of that challenge of the election, he came there just to buy the medicine, the painkiller for the head.
Anavuka tu barabara akapigwa risasi
When he crossed the Lord, they were just being shot
Tabata pale.
at the Tabata there.
Mtoto wa askofu, msiba ulikuwa mkubwa sana.
The bishop's sons. It was very big one.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi wangojezi
We are the waiters.
tutaponea ndani kwa maji.
Will be healed inside with water.
Amen.
Hallelujah.
Meza ya Bwana unayotumia leo, unashiriki mwili wa Kristo.
The Holy Communion today, that you're going to eat the blood of Jesus.
Sitaki kufundisha, mama amefundisha.
The mother will told you.
Lakini kitendo cha kushiriki meza ya Bwana, unaidhinishwa kwenye damu, unaidhinishwa kwenye uhai, na unaidhinishwa kwenye mafanikio, na unaidhinishwa kuwa mshindi wa kila aina ya jaribu, na unaidhinishwa kuwa baraka.
But the act of, you'll be accounted in the blood. You'll be accounted in the life. You'll be accounted in the prosperity. You'll be accounted to be the prophet of everything of temptation. And you'll become the blessing.
Baraka zilizokusudiwa na Mungu zitakuwa sehemu yako.
The blessing that have been chosen of God, it will become to you.
Inua mikono nimshukuru Mungu.
Lift up your hand, let me thank God.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili.
Lord Jesus, I thank you because of this crowd.
Hawa ni wangojezi wa siku hii ya leo.
These are the waiters of this day.
Hawa ni wangojezi.
These are the waiters.
Ninajua baraka zako zitawakuta mlangoni na hazitawapita tangu leo hii.
I knew your blessing will locate them in the door and will not pass them by. From now today, I know the honor in the crane, in the family, in the marriage, in the relationship.
Ninajua heshima kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye mahusiano zitawahusu kwa kuwa ni wangojezi.
It will locate them because they are the waiters.
Na leo hii wana haki ya kuponywa magonjwa, wana haki ya kuondolewa mateso, wana haki ya kuibugia damu ya Yesu ikaondoa kila taarifa, ikaondoa kila magonjwa.
And here today, they have rights to be healed their sickness. They have rights to be shifted to their pain. They have rights to take the blood of Jesus, to remove all the information, to remove all the sickness.
Na meza ya Bwana tutakayoishiriki leo ni uponyaji kuanzia utosi mpaka unyayo, ni uponyaji kwenye mifupa, ni uponyaji kwenye kichwa.
And the Holy Communion that will be shared today, it will be the healing from the head to the toe. It's the healing from the bones. It will be the healing from the head.
Wengine leo watasubiri siteskani, lakini leo meza ya Bwana ni uponyaji kwenye ubongo, ni uponyaji kwenye macho, ni uponyaji kwenye viuno, ni uponyaji kwenye miguu.
Others will be waiting to this. But today, the Holy Communion, it will be the healing to their brain. It will be the healing to their eyes. It will be the healing to their waist. It will be the healing to their feet.
Kila atakayeshiriki mifupa yake itakuwa imara.
Everyone who share their bones, it will be filled.
Majini mahaba hayatakaa tena baada ya meza ya Bwana.
All the spiritual husbands, they will never stay after this Holy Communion.
Naamuru kwa jina la Yesu, tunashiriki mwili wako, watu wapokee uponyaji, watu wapokee kibali, watu wafanikiwe, walioinua mikono yao, umaskini uwe mbali na maisha yao katika jina la Yesu.
I command the name of Jesus. We will share your blood. People that receive the healing. People that receive favor. People that be prosper. Those who lift their hands, the poverty in their far. In the name of Jesus.
Alafu sema amen.
And I will say amen.
Naomba tuandae meza ya Bwana.
And somebody say amen.
Tuandae meza ya Bwana.
Let's prepare the Holy Communion. People, they'll be wise.
Labda nikueleze hiki, tukae tu.
You may be sitting.
Unajua iko hivi, tutapata ufahamu sana.
You know, it's like this. We'll get understanding.
Yesu ukishiriki mwili wake, ukishiriki sehemu ya maisha yake, achana na kuokoka.
Jesus, if you act to his body, if you act to his life, not to be born again.
Kuokoka ni kazi ya ufalme, lakini kushiriki meza ya Bwana ni mwili wa Kristo wenyewe na utakatifu.
To be born again is act of the heaven. But to share the Holy Communion is the blood of the body of Jesus and the holiness.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mnanielewa au hizi pilika na movement?
Are you understanding me?
Nimesema mkae kidogo.
I say you may be seated.
Nimesema mkae kidogo. Kila mtu atashiriki hapa wakati natoa maelekezo.
Everyone who share this has gone and given instructions.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kabla hujashiriki hili, lazima ufanye research ya maisha yako.
Before sharing this, you must do research of your own life.
Si lazima kila mtu ashiriki.
It is not must everyone to share.
Muwe makini sana kwenye hii system.
Make sure you share this.
Si lazima.
Not must.
Kama maisha yako unaona bado hayana utakatifu,
If your life, you see not yet there is no holiness.
bado kuna mifumo unaiishi ya aibu,
There is a system that you are living of shame.
aidha unachukua mapato ya aibu,
Whether you are taking things of shame,
aidha una mahawala kibao,
whether you have the outside women or man,
aidha unaishi matendo fulani maovu, usishiriki hii, itageuka kuwa sumu.
whether you are living the evil deeds, don't share this, it will become poison.
Anashiriki mtu yule ambaye anajua kwamba ametengeneza maisha na Mungu.
You share the person, the one who knows, he make his life with God.
Sio aibu kutoshiriki kama kuna matendo maovu, bali ni faida, kwa sababu utaendelea kujitengeneza ili baada ya muda tena, kila miezi miwili, mwezi wa tatu tutakuwa tunashiriki meza ya Bwana kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yako na Mungu.
It's no shame to not to share if you have a bad deeds, but it's a benefit because you continue to make after time, 2 months, the March, and we share it again to make sure we build a relationship.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Meza ya Bwana, meza ya Bwana ni sehemu hii, ni damu, ni damu ya Kristo.
The Holy Communion, the Holy Communion is a part, it's the blood, it's the blood of Christ.
Tutakaposhiriki, tumeshiriki maisha yake, tumeshiriki sehemu ya uungu, tumeshiriki sehemu ya utakatifu.
When you share, you share his life. You share his part of his holiness. You share his part of his holiness.
Ndiyo maana ni mbaya sana kushiriki meza ya Bwana kama maisha yako hayajatengenezwa.
And that's why until to share the Holy Communion, as part of your life is not being fulfilled, if it's not been made,
Yasipotengenezwa, ukaja tu ukashiriki mkate huu.
and you just been shared as just a normal.
Alisema Yesu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi.
He said, Jesus, do this for my remembrance.
Na kama utaingia ukiwa umedhamiria kubadilika, utabadilika.
And if you enter as fulfillment to change, you change.
Kama umeingia ukiwa umedhamiria kuishi maisha matakatifu, utakuwa mtakatifu.
If you enter as you fulfill to live a new life, you will be holy.
Lakini kama unataka iwe fashion kama kupakwa mafuta
But if you want to be fashioned as like your oil,
na maisha yako hayajakaa vizuri, inaweza ikawa shida.
and your life is not good, it will be trouble.
Kuna andiko hapa huwa linazungumza kushiriki meza ya Bwana ni utakatifu, ni utakatifu, ni utakatifu.
There is a scripture here. It says, to share the Holy Communion is a holiness, is a holiness, is a holiness.
Kwa sababu gani?
Because why?
Roho Mtakatifu ni mtakatifu na Yesu ni mtakatifu.
The Holy Spirit is holy, and Jesus is holy.
Wakati niko Mwanza,
When a time I was Mwanza,
siku ya kwanza mchungaji anaeleza nikiwa mchanga, nakumbuka neno moja alisema, kama si mtakatifu msishiriki.
the first day the pastor was saying, when I was very old, young, I remember one of the words. He says, if you're not holy, don't share.
Nikawaza mishe zangu zilivyokuwa, harakati
I thought all my mission and all the struggles of the economy,
za kiuchumi, nikawaza marafiki niliokuwa napinduana nao duniani, nikakaa tu kwenye kiti, maana niliona isiwe tabu.
I thought about it. The friends I was there in the world, I was just remaining in the chair because I know it's not a struggle.
Kila mtu anajijua mwenyewe,
Everyone knows himself.
kila mtu anajijua.
Everyone knows himself.
Hapa hata akileta mwili ni bosheni tu, lakini mkweli wa kwanza ni nafsi yake.
Even if you brought the India, it's just abortion. But truly the first faith is your own soul.
Hii kitu inahitaji pia ufahamu wa kiroho, ufahamu wa kiroho, lakini pia inakusaidia kuwa pia na ufahamu wa maisha.
This thing, it's need a highly spiritual understanding. The spiritual understanding, but it's help to have understanding of life.
Hivi unaweza kujua kwamba watu wengi Mungu huwa amebeba baraka zao, lakini anapokaribia kuwakabidhi anagundua fahamu zao hazifanani na hizo baraka.
You can think that many people, God has carried the blessing, but when they want to give to them, he come to realize their thoughts is not more than what a blessing for.
Unajua Mungu kila mmoja huwa anamuitikia,
When God, everyone is just accept.
kila mmoja Mungu huwa anamuitikia, analeta baraka zake, lakini wengine akikaribia kumkabidhi anakuta akili iliyopo, ufahamu uliopo ni mdogo, haustahili kubeba hizo baraka, anagairi.
Everyone. God always accepts. He brought his blessing, but others, when he want to start to give to them, he looked the mind, the thoughts or the ability is very low. They don't deserve it to carry on the blessing. And he just receives it.
Na nakumbuka tukio moja, asante Roho Mtakatifu.
And I remember one of the acts.
Kuna tukio moja, alikuwepo mzungu mmoja katika kijiji cha Bujora pale Mwanza.
There is one of the acts. There was one of the white man in certain of one the village of Bujora At Mwanza.
Ni kijiji cha makumbusho makumbusho fulani.
It's a museum village.
Kina shule za AIC na kulikuwa kuna wazungu mbalimbali wanakuja.
It has a schools of ICT and others.
Sasa kilikuwa ni kijiji ambacho ni duni kwa zamani, sio kama sasa.
So it's a village, it's very old at that time. Not like now.
Akaja mzungu akakaa sana pale katikati ya wananchi mpaka akaanza kama kujifunza lugha zao.
He came a white man. He stayed there in the midst of citizens. And he started to learn the language.
Yule mzungu alivyoona ameishi vizuri na hao watu kwenye kile kijiji, alikuja tu kama missionary.
That white man, when he see live well with those people in that village, he came as a missionary.
Sasa akawaambia
So he told them,
wale Wasukuma wanaocheza cheza ngoma, akawaambia sasa mimi naondoka, nataka kuondoka, ninawaacha, ila nitarudi.
those Sukuma people, they are doing drumming. They told them, I want to leave. I'm leaving you, but I'll get back.
Lakini huu wakati ambao nimekuwa na nyinyi, chagueni kiongozi, chagueni mfalme wenu atakayewaongoza kwenye leader hii.
So this time when I was with you, choose the leader. Choose your king. The one who's going to lead you in this.
Mtafute nini?
You choose your own king.
Mtemi wenu, yani mfalme wenu. Sasa wao wale kwa sababu ya ufahamu wakatafuta mtu mweupe mnene mnene ili waje wamfurahishe mzungu, wakampa uongozi kwa sababu ana rangi nyeupe,
So themselves, because of the understanding, they choose the white person, very fat. They could just be amazed the white man, and they give him the leadership because he's white.
alafu ni Msukuma mwenzao, lakini walitafuta mweupe mweupe, alafu ana afya, wakachagua awe kiongozi wao.
It is the same Sukuma people, and they choose their own white one, and they're very healthy, and they choose to become their leader.
Waliangalia rangi, walivutiwa na rangi yake.
They look on the color. They've been admired with color.
Wakimwangalia mzungu wanasema atalizika kwa huyu.
When you look at the white man, it could be very white with this person, but this black,
Kwa hiyo weusi hata kama walikuwa wana akili, wachezaji wazuri wa ngoma,
even if they are wise, they have been getting good dancers and the drums.
walionekana hawawezi kufaa.
They are not being good at it.
Wakaona huyu mweupe atamkaribia karibia mzungu.
They see this white person, they could be chosen to the white person.
Siku mzungu akirudi, tukimuonyesha kwamba mtemi wetu ndio huyu mweusi, huyu mweupe, atatufungukia hizo zawadi anazotufuatia.
When the white man will return, when we saw him, our king is this one, this white person.
Mzungu akawaambia nitarudi tu kwa ajili yenu, mkataba wangu umeisha, sina zawadi lakini nawafuatia zawadi, chagueni kiongozi.
The white man, he told them, I'll get back because of you. I don't have any gift, but I'll give you. Choose your leader.
Ndio wakamchagua yule bwana mweupe mweupe.
They chose that person, that white person.
Alivyochaguliwa naye akawa haelewi anaongoza nini.
When he was being chosen and he doesn't know anything, they were just waiting for the white person.
Wakakaa kusubiri mzungu. Mzungu aliporudi akawauliza, wapi ntemi?
When the white man returned, and he told them, where is the king?
Wapi ntemi?
Where is the king?
Sasa kwa Kisukuma wapi? Yani ni mweusi.
So in Sukuma people, that Itemi means a black person.
Wakagundua walikosea, walichagua mweupe, kumbe yeye anataka mweusi.
They realize that they've just been mistaken. They choose the white. They want the black.
Fahamu.
Understanding.
Wapi ntemi?
Where is Itemi?
Nishushe zawadi.
May I give the gift?
Wapi ntemi?
Where is Itemi?
Ni wakabidhi zawadi.
Where can I give you the gift?
Wao wakastuka, yule mweupe waliyemchagua hawakumleta mbele, wakaanza kutafuta mweusi.
They realize the white person, they not brought, they start to look for the black one.
Ule muda wanasubiri,
That time, where they're waiting for,
yeye anauliza tu wapi ntemi?
he's asking, where is Itemi?
Yaani wao wanafikiri anasisitiza walete mtemi mweusi.
They just been wasting, they just make sure. Brought the black person.
Mzungu muda ukaisha, akanyanyuka na zile zawadi, akaenda nazo kwa mkuu wa wilaya, akakabidhi serikali.
The white person just time end, and he stood up with gift, and he go to the district commissioner, and he give to the government.
Ufahamu.
Understanding.
Zilikuwa ni za wanakijiji, sio za serikali.
It was a gift. Not that the system, it was just to the government.
Ni miscommunication au misunderstanding.
It's a misunderstanding.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Wapi ntemi?
Where is Itemi?
Wao wakajua anatafuta mweusi, na wao walichagua mweupe.
They thought they're looking for the black. Meanwhile, they look for the white person.
Ufahamu.
Understand.
Kuna wakati Mungu anaangalia ufahamu wako, aina ya maisha yako, tabia zako, ili awekeze baraka.
There is a time God, He looked to understanding the way your life, your behavior, the way can invest His blessing, your behavior.
Tabia zisipomfurahisha,
If it's not good,
baraka haweki, anazigawa kwa wengine.
blessing will never put. He give to others.
Wengi tumekaa makanisani, maisha ni yale yale.
Others, there are many who are in church. Life is the same.
Kwa sababu ya nini? Ya tabia, sio upako.
Because why? Of your behavior, not anointing.
Otherwise tusingekuwa na shuhuda.
Otherwise, may we not be witness.
Kwa nini fulani abarikiwe?
Why others may be prosper? Do you understand what?
Alielewa nini?
You receive what?
Alipokea nini? Ameinuka katikati yetu, na sisi bado tunaendelea.
You are lift in the midst of us, and we are not yet. We are continuing.
Wapi ntemi?
Where is Itemi?
Hatufanikiwi wote.
We are not prosper, all of us.
Ufahamu.
Understanding.
Mungu atusaidie.
God help us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilikuwa na binti mmoja church.
I was one lady with church.
Ukimaliza ibada bila kumtaja jina,
When I finished service without mentioning her,
anaona ibada siku hiyo haijawa yake.
she feel like the service not belong to her.
Anataka umuongelee tu.
She wants you to mention her.
Yaani kwa chochote umgusie jina lake.
Anyhow, you can mention her name.
Aliishi kanisani miaka 8 kwa kutaka jina lake tu.
She lived in the church for 8 years. Just her name to be mentioned.
Yaani usihubiri ukamaliza hujamtaja hata kwa mfano wowote.
Don't preach, we finish without mentioning her, even by any example.
Na kuna wengine ukihubiri hujamtaja, ukatoa mifano hujamsema, umeinua vita.
And there are others, if you preach without mentioning them, you give them examples without mentioning them, they will bring a battle.
Ufahamu.
Understanding.
Ufahamu.
Understanding.
Sema hale.
Sema hale.
Hello.
Hello.
Mwambie jirani yako ufahamu.
Tell your neighbor, understanding.
Mungu ninachoamini 100%.
God, what he believe 100%.
Hawezi kukubariki
He want to bless you
kama ufahamu wako haujawa pazuri.
if your understanding is not well.
Ni lazima unapowekeza kwa Bwana, kila tunachotamka, sadaka tunazopeleka huwa zinatengeneza ufahamu.
You must invest if you got whatever you speak for, the offering will brought understanding.
Alafu yeye Mungu anainua maarifa.
And himself God, he brought understanding.
Akiinua maarifa, unajikuta umeenda mbali.
When he brought knowledge, and you find yourself going far.
Tunafanikiwa kwa sababu ya maarifa, sio mtazamo, sio mavazi, sio mfumo wote, lakini lazima ufahamu.
You prosper because of knowledge, not a sight, not a dress, not any system, but must you understanding.
Leo hii tunaposhiriki jambo hili, tunaweza tusione chochote, lakini Mungu akiona ufahamu wetu umekubali kutii na kunyenyekea kwenye aina ya tabia na kubadilika, lazima tubarikiwe.
Today, when we share this, we might not see anything, but God, when you see understanding, it's been understand to obey and obey in any behavior and to change, he will be blessed.
Hatubarikiwi kwa sababu tunamuona Mungu yuko mbali.
We won't be blessed that we bless, we see God is far.
Mimi Joakim namuona Mungu yuko karibu.
I see Joachim, God is far.
Kwa sababu gani?
Because why?
Ananibariki bila jasho.
He is blessing without any sweat.
Ananibariki bila kuumia.
He not blessing without fighting.
Ananibariki bila agano.
He blessed without any covenant.
Ananibariki bila irizi.
He blessed without any charm.
Ananibariki bila kuandikiwa kombe.
He blessed without any bin.
Lakini nabarikiwa.
But I'll be prosperous.
Kwa hiyo Mungu huyu namwamini sana.
This God, I believe much.
Ndio maana nakusihi na wewe umwamini kuliko chochote.
Because I mention to believe more than anything.
Wengine wako kanisani, nyumbani ameacha kombe, huku kaandikiwa hiki, huku kaandikiwa hiki, vyote anaunganisha.
And others in the church, they have been written this, they have been written a charm. When they ask, the churches should be there, and God say help, and you also be help yourself.
Ukiuliza anasema kanisani lazima niwepo, na Mungu amesema jisaidie, na mimi nitakusaidia. Alisema wapi?
Where does it say for?
Mungu hana neno hilo kwenye Biblia. Alafu hilo neno wote wanaosemaga hivyo ni wajinga wajinga, wapagani, ni watu hata kama wamo kwenye dini hawajui, kwa sababu huwezi kutolea mfano kitu ambacho hakipo.
God does not have that word. Those all of them they say, they are foolish, foolish, they are paganism, they don't know anything, because you cannot give example something that is not there.
Sasa Mungu akwambie wewe ujisaidie, labda haja ujisaidie kwa staili gani?
Because God will never tell you help. Maybe just in the toilet.
Mungu hawezi kuhitaji kwa sababu anajua ulipokomea, anajua mwisho wako, anajua namna ulivyo.
God does not need anything because where you brought from, He knows your covenant.
Kwa hiyo yeye ndo anatakiwa afanye kitu kwako.
He knows where he does something for you.
Na thamani ya Mungu ni kufanya jambo. Hasa wenye irizi ndani wameshanichukia. Waliotoka toka kwa mashehe kuandikiwa makombe nao wamo humo.
Those who are coming from the shares who have been written a charm.
Sasa hii wako hapa na hapo wanataka kushiriki na kombe ameliacha ndani.
They want to be there, and the charm is there.
Wanataka kushiriki alafu ana mikoba nayo amepewa iko ndani.
They want to share the charm, and also the charm is there.
Mwingine rafiki yangu nilimkuta ana pembe ofisini kwake.
And others, my friend, was just been there with a horn.
Ni nabii. Nikamkuta ana pembe kubwa amelaza pale chini ya sofa lake la kuzunguka.
He has a horn. A big horn he just put in the sofa, and that Kinondoni.
Nabii pale Kinondoni. Nilipofika nikamuuliza hili pembe la nini?
When I just been there, what's the meaning of this one?
Akasema hili ni la Daudi.
It's just a David horn.
Akasema hili ni pembe la Daudi.
And he said, this is the horn of David.
Nikamwambia Daudi alitiliwa mafuta, akamiminiwa kwenye pembe, alafu pembe likatupwa.
David, he was anointed with a horn, and the horn had been thrown.
Akasema mimi na mimi ninalo hili, nakuwa natia mafuta kuwamiminia watu.
And he said, I have this. I use point oil to measure to people as the way it is.
Nikamwambia labda kama ni hivyo sawa. Bwana asifiwe sana. Karibu.
Praise the name of Jesus.
Kuna vitu unaweza ukafananisha, lakini ndani ya nafsi yako ukajikuta umeharibu kanuni za wewe na Mungu.
There is something if you share, but within your faith, you find you destroy all the laws.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Sasa hapa mjichunguze ndani ya hizi dakika chache.
So here, seek on yourself in this time,
Mwingine anajaribu kuwaza kale kaumbea, kale kaumbea umbea kako kama vipi kanaweza kukukosesha hii.
and others see the way they gossiping, that they're gossiping. It will make you not take this.
Jitie nguvu.
In strength yourself.
Tuambie mjitie moyo. Jitieni nguvu. Haleluya.
Hallelujah.
Unakuja hapa alafu tutaruhusu kwanza bishop atamwaga sela hapa.
You're coming here and say the bishop
Dakika zake za maombi.
We'll start with the prayers.
Mi mwenyewe hapa natumia kwa sababu ni mtakatifu.
And I remain because I'm holy.
Kila mtu anajishuhudia mwenyewe.
Everyone witness himself.
Wale ambao mlishaacha hata kuitwa barabarani, hamna dhambi yoyote, nyie mmebakiza dhambi za kusengenyana tu.
Those who are just wait for even call themselves in the Lord.
Unaweza ukachunguza kidogo. Kuna watu walishakata tamaa, yani hauitwi, husemeshwi, alafu na wewe huna mawaa, hujamdanganya mtu kama unauguliwa na bibi yako ili alipe kodi ya nyumba, kumbe ni hela ya safari.
You have nothing, people have been called to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii hata kama una shida ya sukari, hapa ndo unaponea leo Mama Kimori.
Even if you have any diabetic diseases,
Hapa ndo inaenda kushuka mpaka 5.7, sijui 7.5.
this is where we're going to finish. 11.
11 dokta amesema, Dr. Alvin amesema 11 ndio normal.
Yes, enormous to 7. To 9 to 7, 9 to 11.
Mama Veda wewe tuambie 5 bwana, si ndio?
No, 9, 9 kwa 11.
Sasa tuchukue ipi? Alvin anasema 9, Mama Veda anasema 5.
No. Hypoglycemia.
Uanzie 4.
Asubuhi.
4.
Hiyo ni
Mpaka 6, isizidi 7. 7 izidi.
Doctor?
hypoglycemia hiyo baba. 4 ni hypoglycemia.
Au umetoka chuo juzi ulikuja fikia pale.
Kwa normal range ni 7 mpaka 11. 11 mpaka 7 mpaka 11.5.
7 mpaka 11.
Hapo ni normal.
Asubuhi ukiamka unatakiwa kucheki sukari ianzie 4, 5, 6.
Yes, hiyo ni
7 ni normal, lakini kwa asubuhi ukiamka kabla hujala kitu ukicheki sukari unatakiwa ianzie 4 mpaka 7 mpaka 6.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa na darasa letu huwa tunaitaga madaktari wa kutufundisha mambo haya, na tutaanza nao pia, ni muhimu sana.
We are calling doctors and we have brought them.
Tutakuwa na madaktari kwenye ile darasa letu la theolojia, wale wa mwili.
We'll be in the to that theology.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hiyo lile darasa pia mwe mnakuja, tuna madaktari wanatuelekeza mambo ya first aid,
That class, you must come there. We have doctors there. They will instruct you the first aid.
namna ya kutunza miili, namna ya kupunguza mafuta mwilini, na vingine siku hizi viko kwenye mtandao.
How can you secure your body? How can you release fats and cholesterol and others in the medias?
Zingatieni pia afya ya kawaida.
You make sure you take care of your health.
Haleluya. Msiokoke kupita Biblia.
Don't fear to come to the Bible.
Afya nazo ni muhimu.
Our health is very important.
Lakini mimi naombea hii kila atakayegusa hii kitu.
And I pray for everyone who's going to touch this.
Alafu mbona mjazi? Sio ya kushiba wapendwa. Sio ya kushiba, ila mimi mwenyewe ndo nitatumia hii hapa. Hii mngeisogeza hata mpaka hapa kwa msisitizo. Nakutania tu. Nyie hamtaniwi? Achie huyu mama basi aendelee, nisiwe mbea.
And I'll hand over to the mother.
Mimi nisubiri zamu yangu nipige, na mimi ni mtanilisha wenyewe, au sio bwana? Kwa hiyo mtaonea mfano kwangu, alafu mnakuja. Ila wakati huo unajichunguza jamani. Kama ni mtu bado unaishi maisha ya dhambi dhambi, bora usije.
If you're living a sinful life, don't come.
Kama unaishi maisha ya utaua, unaweza kuja.
If you're living the anarch life, you can come.
Ongeza ongeza uspidi mkono. Unajua mate yanakimbizana, wengine tunaoishi utakatifu mate yanakimbizana. Sisi tunaoishi utakatifu mate yanakimbizana. Niombe ile safu ya viongozi wa mbele ndio wataanza kwa heshima, alafu watafuata upande wa watumishi, watu wa Mungu, na tutaendelea na safu zinazofuata. Labda kuna neno labda Kasembo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine wa kipekee kabisa. Naona wingu limeshashuka kwa sababu tunachokwenda kukifanya ni tendo ambalo ni tendo kuu. Naomba unisomee kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 11.
1 Corinthians 11.
Karibu.
You're welcome.
Amen. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, Huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Rudia hiyo. Rudia hapo.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Tunaliona neno la Mungu likitueleza ya kwamba wakati ule Yesu mwenyewe alitoa mkate, akaushukuru, akasema, twaeni mnywe wote, mle wote.
We see the word of God has been telling us at that time Jesus himself, he took the bread and he thanked and he said, take thee and eat all of you.
Ndivyo ilivyoandikwa kwa ajili ya ukumbusho wake.
It's how it is written to his remembrance.
Hivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe, akakishukuru, akawapa wanafunzi wake, akisema, hii ndio damu yangu, damu ya agano, damu ya ukumbusho.
And that's why after eating, he took the cup and he thanks and he gave his congregants and disciples. And he said, this is my blood, my blood of covenant, the blood of
Akasema, kunyweni hivi kwa ukumbusho wangu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya neema ya kipekee kwa ajili ya siku ya leo ya tofauti, na sisi tunakwenda kuomba kwa ajili ya damu ya Yesu na mwili wake, ili tutakapokunywa, tutakapokula, Mungu aonekane kwenye maisha yetu na Bwana abadilishe maisha yetu, ili tukamwone Bwana akitutendea mema na akifanya mambo makuu kwenye maisha yetu. Wacha tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako. Ni neno kuu ambalo umetuagiza watumishi wako kwa ajili ya kanisa lako na kwa ajili ya dunia nzima. Wewe ni Mungu ambaye neno lako linapotamkwa tunajua uko katikati yetu, na umesema ya kwamba tutakapokunywa na tutakapokula, huo ndio ukumbusho kwenye maisha yetu. Baba, ninabariki divai hii, ninabariki mkate huu, kila atakayekunywa na kila atakayekula, neema yako na uponyaji wako ukapite kwa mama huyo, kwa kaka huyo, kwa kijana huyo, kwa mtoto huyo ambaye amedhamiria mbele zako na akiamini ya kwamba anachotumia ndio mwili wako na ni damu yako. Hakuna atakayekula akatoka hapa akiwa na maumivu. Hakuna atakayekula atatoka hapa akiwa anaumwa. Hakuna atakayetoka hapa akiwa na sukari. Tunajua Bwana wewe peke yako ni mponyaji, na kupitia mkate na divai maisha ya watu yanakwenda kubadilika. Tutakapotumia uweza wako Bwana utakuwa juu ya maisha yetu. Tutakapokunywa damu yako Baba, tunajua hakuna nguvu inayoshinda damu yako. Hakuna yoyote aliyetamka damu yako katika roho akabaki jinsi alivyo. Damu yako ni ukombozi wa maisha yetu. Ninajua yule aliye maskini kabisa, yule aliyedharaulika kabisa, yule aliyechakana, aliyekuwa hawezi, yule aliyekuwa anajiona nafsini mwake ya kwamba yeye si kitu, yeye ni bure. Kupitia damu yako Bwana ikalete mabadiliko, ikalete mabadiliko kwenye maisha yetu, ikalete mabadiliko kwenye uchumi wetu. Aliyekuwa na damu chafu siku ya leo ikawe ni ushuhuda kwenye maisha yao. Aliyekuwa amepimwa na kuona ya kwamba nguvu ya madaktari pekee inatosha, lakini hakujua uwezo wa damu yako. Tutakapotumia hii damu Baba, ikachanganyike kwenye maisha yetu, ikalete mabadiliko kuanzia utosi hadi wayo wa miguu, maisha ya watu yakabadilike. Baba, kila mmoja akakuone Baba, utukufu wako ukaonekane. Neema ribo shantarabosaka ribo shantarabosaka, tunajua riko shantarabosaka rikasakarabosaka. Watu wako Bwana walioitwa kwa jina lako, achilia neema ya kujinyenyekeza, tukakujua wewe Mfalme. Tutakapokula nguvu ya mabadiliko ikaingie maishani mwetu. Waliokuwa wavivu wakatiwe nguvu, wakakuone Mfalme, wakatambue neema iliyo katika utukufu wako. Tumekuona wewe ni mtakatifu Baba, tunajua Ulikuwa na uwezo wa kufanya njia nyingine, lakini ulifanya tendo hili la kipekee kwa ajili ya yule mnyonge, kumtoa mavumbini na kumketisha na wakuu. Tunaamini tunao ushindi mwaka huu. Hakuna atakayelia, hakuna msiba, hatutazika, kwa maana wewe upo pamoja nasi. Hakuna atakayepata ajali, maana uko pamoja nasi. Hakuna atakayelia, kwa maana uko pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu Baba tumeomba tukiamini, ni katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah.
Nataka ni wewe tu. Nachotaka ni wewe tu. Haja ya moyo wangu ni wewe tu.
Karibu wazee.
Haja ya moyo wangu ni wewe tu.
Wazee wa kanisa karibuni.
Ninachotaka ni wewe
Viongozi wote wa madhabahuni mtangulie.
tu. Nachotaka ni wewe tu.
Mkishakunywa mtaacha vikombe.
Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Kama samaki nje ya bahari, sina uhai nje ya hema yako. Kama samaki nje ya bahari, sina uhai nje ya hema yako. Nataka nizame, nizame, nizame kwa pendo lako tu. Nataka nizame, nizame, nizame kwa pendo lako kuu. Na kuhitaji Yesu, na kuhitaji Baba. Nachotaka ni wewe tu.